Ya jijini Dodoma katika sakata la Nape Nnauye, deni la taifa lichunguzwe, mikopo ya awamu ya tano itajwe miradi iliyotekelezewa. Mbunge wa jimbo la Mtama Nape Nnauye amesema deni la taifa limefikia shilingi trilioni 64 ambapo awamu ya tano ilikopa dola bilioni 9, takriban shilingi milioni 20 trilioni bila kuwa na uwazi. Ametaka deni la taifa lichunguzwe na miradi iliyofanywa kwa mikopo katika serikali ya awamu ya tano iangaliwe kama inaendana nayo. Aidha, Nape Nnauye ameshauri uwazi uliopo kwenye shilingi trilioni 1.3 za IMF alizokopa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan uendelee kwa fedha nyingine. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge wa jimbo la Mtama Nape Nnauye amesema deni la taifa limefikia shilingi trilioni 64 ambapo awamu ya tano ilikopa dola bilioni 9, takriban shilingi trilioni 20 bila kuwa na uwazi wowote. Na taarifa kutoka jijini Tanga, kiwanda bubu cha silaha cha bainika, umoja wa watu wao akamatwa. Polisi wamesema wamebaini kiwanda kimoja cha bunduki kilichokuwa msituni na kukamata mtu mmoja aliyetuhumiwa kuhusika. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ACP Safia Jongo amesema wamemkamata mtu huyo akiwa na gobole 11. Vitu vinavyodaiwa kukutwa kiwandani hapo ni vifaa vya kutengenezea silaha ikiwemo mitambo ya kutengeneza gobole, trigger na cocking endo. Ni taarifa kutoka jijini Tanga. Polisi wamesema wamebaini kiwanda kimoja cha bunduki kilichokuwa msituni na kumkamata mtu mmoja anayetuhumiwa kuhusika. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ACP Safia Jongo amesema wamemkamata mtu huyo na gobole 11. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa huko Cairo nchini Misri atakuwa na ziara ya kiserikali ya siku tatu kwa mwaliko wa Rais Abdel Fattah. Sisi katika ziara hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake katika maeneo kadhaa ya ushirikiano kati ya Tanzania na Misri ikiwemo diplomasia, uchumi, siasa, elimu, utalii na huduma za kijamii. Pia atashuhudia utiaji saini wa mkataba mmoja wa hati 7 za makubaliano kati ya Tanzania na Misri. Na taarifa kutoka jijini Mbeya, watendaji walioshindwa kukusanya mapato yanayotakiwa kupangiwa kazi nyingine. Watendaji wa vijiji kata wanashindwa kufikia kiwango cha ukusanyaji mapato ndani ya kilichowekwa, wametakiwa kupangiwa kazi nyingine kuwa wamepwaya katika kazi zao za ukusanyaji mapato. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera aliyesema hatua hiyo imeongeza ufanisi wa ukusanyaji mapato na kujenga miradi ya maendeleo. Ametoa kauli hiyo akizungumza katika baraza la madiwani baada ya uongozi wa halmashauri kutangaza majina ya watendaji waliofanya vizuri kwenye makusanyo ya mapato. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Watendaji wa vijiji na kata walioshindwa kufikia kiwango cha ukusanyaji mapato ya ndani kilichowekwa wametakiwa kupangiwa kazi nyingine. Tukirudi jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awasilisha mswada wa hati ya dharura kuhusu mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya tozo ya kodi ya mazao akitaka iondolewe. Septemba 6 mwaka 2021, Spika wa Bunge Job Ndugai alitishia kuifumua kamati ya Bunge na bajeti baada ya kupitisha sheria iliyoruhusu mamlaka ya mapato nchini TRA kuanza kutoza ushuru wa bidhaa wa 2% katika mazao. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewasilisha mswada wa hati ya dharura kuhusu mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya tozo za kodi ya mazao akitaka ziondolewe. Na taarifa kutoka Zanzibar yatafuta maoni ya wadau kuhusu Cytocas. Waziri wa Nchi, Uchumi, Uwekezaji wa Zanzibar Mudrak Soraga amesema watakutana na wadau wa fedha mtandao ili kupata maoni kuhusu fedha hizo. Wadau hao ambao ni Benki Kuu, Wizara ya Fedha, benki nyingine watakutana wiki ya tatu ya mwezi Novemba ili kujua kama kuna haja ya kutumia fedha za mtandao kwenye miamala. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mapema mwaka huu alitaka Benki Kuu iangalie kama kuna haja ya kutumia fedha za mtandao. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Waziri wa Nchi, Uchumi, Uwekezaji wa Zanzibar Mudrak Soraga amesema watakutana na wadau wa fedha za mitandao ili kupata maoni kuhusu fedha za mitandaoni. Na taarifa kutoka nchini Sudani, mahakama ya amuru huduma za internet kurejeshwa.
Mahakama nchini Sudani imeamuru kurejeshwa kwa huduma za intaneti zilizokatwa wakati wa mapinduzi ya kijeshi zaidi ya wiki mbili zilizopita. Kesi hiyo ilifunguliwa kundi la wanasheria wa Jumuiya ya Ulinzi na Wateja wa Sudani. Upatikanaji wa intaneti nchini Sudani kwa kiasi kikubwa ulizuiwa tangu Oktoba 25 yalipofanyika mapinduzi ya kijeshi, huku mawasiliano ya simu pia yalikatika mara kwa mara. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Mahakama ya nchini Sudani imeamuru kurejeshwa kwa huduma za intaneti zilizokatwa wakati wa mapinduzi ya kijeshi zaidi ya wiki mbili zilizopita. Na taarifa kutoka nchini Malawi, Rais wa Malawi Chakwera, wananchi wawajibike kwenye maendeleo ya taifa, waache kulalamikia wanasiasa. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amewataka wananchi kuwajibika kwenye suala la kuleta maendeleo ya taifa badala ya kupeleka malalamiko kwa wanasiasa. Amesema anapokea mamia ya SMS kwenye simu yake kutoka kwa watu wanaomtaka awasaidie kulea familia kwa sababu tu yeye ni rais. Ameongeza, lazima tujitibu na tabia hii ya kuomba kutoka kwa wanasiasa. Nchi yetu kamwe haiwezi kuendelea kwa tabia hiyo. Amesisitiza itojalisha ni mwanasiasa gani anachaguliwa ofisini au ni mara ngapi watu wanamwambia mwanasiasa abadilike ikiwa watu wenyewe hawabadiliki. Ni taarifa kutoka nchini Malawi. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amewataka wananchi wawajibike kwenye suala la kuleta maendeleo ya taifa badala ya kupeleka malalamiko kwa wanasiasa. Na katika michezo na burudani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo inaingia dimbani kupambana na DR Congo. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo itavaana na DR Congo katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia hatua ya makundi. Katika mchezo wa awali timu hizo zilitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1 huko nchini Congo. Mechi hiyo itapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili za jioni. Taifa Stars inaongoza kundi J ikiwa na pointi 7 katika michuano hiyo ya kufuzu kucheza kombe la dunia. Taifa Stars inaingia ikiwategemea mastraika akiwemo Mbwana Ali Samatta, Johnny Rafael Bocco, Kibwana Shomari, Mohamed Hussein Tshabalala, wote hao wako fiti kabisa kuiongoza timu ya taifa ya Tanzania katika gemu yao hiyo inayochezwa leo majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simon Msuva, mchezaji wa Tanzania anayekipiga katika nchi ya Morocco, naye akiwa fiti, naye kashatua katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuwakabili Wakongo hao. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.